Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa.
I say, labda awe Zumaridi. Sikia, Biblia inasema hivi. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu Endelea.
amelaaniwa. Wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Yes.
Biblia Habari Njema pia imeandika vizuri.
Inasemaje Biblia Habari Njema? Hebu tusikie Biblia Habari Njema.
Mstari wa 3.
Msikilize vizuri.
Basi jueni kwamba mtu
na wafuasi wa Zumaridi mnisikilize vizuri hapa. Mnisikilize. Sikilizeni ile andiko.
Basi jueni kwamba mtu yoyote anayeongozwa na Roho wa Mungu hawezi kusema Yesu alaaniwe.
Mtu yeyote anayeongozwa na Roho wa Mungu hawezi kusema nani? Yesu na laani. Zumaridi unasema Yesu sio chochote, nyakati ni za kwako wewe Zumaridi wewe. Sikia. Biblia inasema kwa mtu yeyote atakayesema Yesu amelaniwa, huyo hana roho wa nani? Kwa lugha nyingine huyo ana roho chafu ndani yake, ana roho ya mapepo ndani yake. Ndio maana anasema hivyo. Endelea kusoma.
Hali kadhalika mtu yeyote hawezi kusema Yesu ni Bwana asipoongozwa na Roho Mtakatifu.
Yes. Kumbe Roho Mtakatifu ndiyo anatusaidia kusema Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni nani? Ni mtawala. Kwa hiyo ukikutana na kanjanja yeyote, kanjanja, kuna vikanjanja vya kiroho kama Zumaridi. Ukikutana na kanjanja wa namna hiyo ambaye anasema kwamba Yesu muda wake amemaliza, na amemaliza muda wake, huu ni wakati wa mimi ndio mfalme, mpumbavu. Kwa sababu Biblia I say, kuna watu wanatia hasira, mjinga tena. Ni hivi, Biblia inasema hivi, yeyote ambaye anasema kwamba Yesu amelaniwa, huyo mtu ndani yake hakuna roho nani? Kwa sababu sikia, Yesu ni Alfa na Omega. Asije tapeli yoyote wa kiroho akaja akakwambia, sikia, wafanye makosa wahubiri yoyote yale, lakini asije mhubiri yoyote akakuchota kwa namna yote. Anayemkana Yesu, akikwambia mtu Yesu muda wake umeisha, I say hilo ni pepo na ni jini, ni shetani. Yani huyo ni mkuzimu. Sikia, huyo ni shetani mzima mzima. Naelewa kuna makosa ya wahubiri yapo, lakini ukakutana na mhubiri anasema Yesu amelaniwa, maana yake unaposema Yesu muda wake umeisha, unatafsiri kwamba Yesu amefanyaje? Amelaniwa, hayupo. Kitu ambacho ni takataka, kitu ambacho ni ujinga, kitu ambacho ni mapepo, kitu ambacho ni ushetani. Nataka nikwambie jioni ya leo tunakwenda kuamsha vipawa vilivyolala vikanyanyuke tena, ili viende vikaipeleke habari njema ya ufalme wa Mungu kila mahali. Haleluya.
Yes, Lord.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hebu simama kwanza tumpige huyu mtu. Haleluya. Simama kidogo tumpige huyu mtu. Unajua kuna watu wanatakiwa wapigwe na tunatakiwa tumpige kwa kipawa. Tumpe muda gani? Bishop, tumpe muda gani? Tumkatae kwenye taifa. Haleluya.
Amen.
Apostle, tumpe muda gani? Tumpe miaka miwili. Tunampa mwaka mmoja. Miaka miwili ni mingi, atakuwa ameharibu watu sana. Tunamfuta. Sikiliza, tunafanya maombi haya. Tunafanya maombi haya. Kuna watu wanalaana kwenye hii dunia. Fanya maombi haya. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wewe Yesu, uliyekufa msalabani, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya vipawa vyetu, tunasimama jioni ya leo, tunasimama jioni ya leo, kinyume na kila roho zilizo kinyume na jina lako, na jina lako, tunazing'oa katika taifa hili, kila mashetani yanayofanya kazi katika taifa la Tanzania, tunayang'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ewe Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya vipawa vyetu, tunasimama jioni ya leo, tunasimama kinyume na kila roho zilizo kinyume na jina lako, na jina lako, tunazing'oa katika taifa hili, kila mashetani yanayofanya kazi katika taifa la Tanzania, tunayang'oa kwa jina la Yesu, Katika jina la Ewe ardhi ya Tanzania, ewe ardhi ya Tanzania, wakatae, wakatae watu wanaoendesha huduma
Ewe ardhi ya Tanzania, ewe ardhi ya Tanzania, wakatae, wakatae, wote wanaoendesha huduma wa kimashetani, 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 kwa roho za mashetani, kila yoyote anayefundisha kinyume na Yesu Kristo, tunamfuta kwenye taifa la Tanzania, kwenye taifa la Tanzania, kwenye taifa la Tanzania.
kimashetani, kwa roho za mashetani, kila yeyote anayefundisha na Yesu Kristo, tunamfuta kwenye taifa la Tanzania, kwenye taifa la Tanzania, kwenye taifa la Tanzania.
Hebu mfute, mfute, futa, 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 tunafuta, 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 tunafuta.
Katika jina la Yesu Kristo. Ninafuta kila Ninafuta kila maroho ya giza.
Ewe Zumaridi, ninakufuta, ninakufuta.
Ninafuta kila maroho ya kipepo.
Mwanza ikukataa, mifumo ya serikali ikukataa, mifumo ya taifa Ikukataa, mifumo ya taifa ikukataa katika jina la Yesu.
Ninafuta kila maroho ya kichawi. Kwa jina la Yesu Kristo,
Na kufuta, na kufuta, na kufuta, na kufuta katika jina la Yesu.
Tunafuta kumbukumbu zako kwa jina la Yesu Kristo. Tunafuta mafundisho yako, tunafuta barua yako kwa jina la Yesu Kristo. Tunafuta kwa jina la Yesu Kristo. Tunafuta roho za kishetani, tunafuta roho za kipepo, tunafuta roho za kichawi, tunafuta mafundisho ya uongo kwa jina la
Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Chapia Yesu makofi kama hali uliko.